Rais Ruto amesema kutoka sasa kwenda mbele, akina mama ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, wale mama mboga na wale ambao wanafanya biashara huku mashinani, wajengewe soko, masoko ya kisasa, masoko ambayo watafanyia biashara yao wakiwa na heshima. Ndio unaona tunang'ang'ana, tumejenga, tunajenga hivi tunavyoongea katika Kenya mzima zaidi ya masoko 400 ambayo yatashughulikia wale ambao ni akina mama ambao wana biashara ndogo ndogo na hata wanaume ambao ni wachuuzi wako na biashara ndogo ndogo, kwa sababu tulisema wakati wa kampeni, kazi ni kazi. Usidharau mtu kwa sababu kazi yake ni ndogo. Hata kama ni mama mboga, hapo ndio anatoa riziki ya kila siku, apate usaidizi wa serikali, ndio ile biashara yake ndogo ipanuke na apate pesa mfukoni. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi najua tulikuwa na masoko hapa yameendelea, yalianza miezi michache iliyopita, lakini viongozi wa Embu akiwemo gavana wetu na wabunge na grassroots leaders na waziri, jana walikuwa pale Ikulu wakasukuma rais akaongeza masoko mengine matatu. Kweli si kweli? So instead of building nine markets in Embu, now we are doing 12 markets here in Embu at a cost of 1.2 billion shillings, pesa ambayo itatumika hapa Embu. Iko soko kubwa kule Embu ya 350 million, iko ingine Runyenjes, na iko soko katika constituency zote, Mbuvori kule Manyatta, iko Ishiara, iko ingine pale Makutano, and we have added more markets. Kwanza hao kina Ruku ndio wako na latest news, kwa sababu wao wametoka mkutano na rais wakiwa na kina Double N. Mimi sikukuwa hapo, nilikuwa kazi kule Mombasa.